Unakumbuka ile kauli ya DVOice? Eh bwana DVOice ulizungumza kwamba wewe ndio msanii wa Singeli pekee kutoka Tanzania ambao umesoma.
Nimewapita elimu.
Elimu kanipita hela nimempita. Kwa hiyo utajua wewe sasa. Mimi nakuajiri muda wote, mwambie elimu yake itakusaidia.
Kanipita hela, nimempita elimu.
Huyu kanipita elimu ndio.
Na kwa uchawi mwingi sana ndo
Elimu yenyewe form 4 bwana. Msanii ana hata chale rafiki yangu. Msanii mwepesi kabisa huyu. Huyu. Huyu mimi elimu ndio. Na elimu yenyewe hiyo form 4 tu.
Unakubaliana kwamba umezidiwa elimu na DVOice?
Elimu ina maana gani pale hela wewe umeona maswali gani ya kipuuzi?
mbona umepanic?
Anauliza puuzi. Elimu kwa hela bro. Kweli?
Hapa jana na matatizo yangu ya mahusiano tu.
Sio matatizo tu. Mahusiano yake. Na sio tu mahusiano, yeye na Luludiva.
Yana yu
Mimi ndo mpaka sasa hivi nahangaika kuyarudisha. Yamegoma kurudi. Huyu sasa shida yake kila linapomkuta mimi ndo mtu wake ananihadisia.
Oh.
Kwa mimi akinihadisia na muone huruma. Kuna muda anampigia Luludiva anamwambia arudi. Msikilize mwenzio.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Dulla Makabila, umekuja kumsapoti.
Ala.
Umekuja kumsapoti mdogo wako DVOice.
Nimekuja kumsupport lakini Santos kanizimia mic. Wallahi siongei labda joki. Santos kanizimia mic.
Lakini unamuonaje DVOice kwa jumla kwenye muziki?
Ngoja nizimia mic, kanizimia mic huyu.
Santos.
Mdogo wake Diamond alafu anavaa vitu vya ajabu.
Bwana Idi Santos jamani,
Ana kichaa huyo, ana kichaa. Sikiza mimi.
Unamuonaje DVOice kwenye muziki wake?
DVOice ni msanii mzuri, anajua. Anajua sana tu mbona. Sana. DVOice mbona alianza kutazamwa kabla, yaani tulikuwa tunamtazama kabla hata hajakuwa hapo. Kwa hiyo tulishamuona ni miongoni mwa madogo ambao walikuwa wanakuja vizuri na bado yuko vizuri. Kwa hiyo anavaa vizuri.
Sasa wasanii wa Singeli mmekuwa mkizungumziwa sana kwamba Singeli ni muziki ambao hauna soko. Hii imekaaje kwako Dulla Makabila?
Wewe usiongee hivyo vitu kabisa mbele yangu. Labda mimi nikiwa sipo. Soko lipi unataka wewe? Labda tuna soko letu la kuimbia Singeli. Soko lipi bro? Mimi nimetoka kufanya show sasa hivi na Mheshimiwa Biteko waziri. Sawa, na nazunguka natua kibao na Mheshimiwa Rais. Wewe unataka soko lipi labda?
Kwamba wasanii wa Singeli hatuwaoni kwenda kupiga
Thamani kuliko unavyofikiria mzee. Tuna thamani kuliko unavyofikiria.
Kwamba wasanii wa Singeli hamuonekani Marekani, Sweden, wapi kupiga show.
Sasa haijalishi.
hatutaki. Hatutaki kwa sababu wasanii wa Singeli tunajua value zetu. Sasa watu wanataka kutuita kama eti tuwasupport. Huwezi kumuita mfalme wa Singeli Dulla Makabila Marekani kwa 500,000 kwa milioni. Ni ana value yake na heshima yake. Marekani wana watu kibao wanamjua. Sasa
Yaani kikubwa hatuangalii kwenda Marekani. Unapata maslahi gani?
wasichukulie poa kifupi. Tumekuwa unaona kama sasa hivi Dulla anapata hela Dulla.
Sisi tunapata hela. Bro.
Mbona small we tumejaza.
Mna kipato kakaangu.
Usioneshe muamala.
Mwana nikupige muamala.
Usioneshe. Usioneshe.
Basi.
Najua Dulla miamala.
Mimi kanizuia. Mimi ningeonesha muamala.
Usioneshe.
Mimi nakwambia kweli. Usio usazi hata mambo ya usta.
Ah, sana.
Usiogopi mtu.
Dulla Makabila. Unakumbuka ile kauli ya DVOice? Eh bwana DVOice ulizungumza kwamba wewe ndio msanii wa Singeli pekee kutoka Tanzania ambao umesoma.
Nimewapita elimu.
Elimu kanipita hela nimempita. Kwa hiyo utajua wewe sasa. Mimi nakuajiri muda wote, mwambie elimu yake itakusaidia.
Kanipita hela, nimempita elimu.
Huyu kanipita elimu ndio.
Na kwa uchawi mwingi sana ndo
Elimu yenyewe form 4 bwana. Msanii ana hata chale rafiki yangu. Msanii mwepesi kabisa huyu. Huyu. Huyu mimi elimu ndio. Na elimu yenyewe hiyo form 4 tu.
Unakubaliana kwamba umezidiwa elimu na DVOice?
Elimu ina maana gani pale hela wewe umeona maswali gani ya kipuuzi?
mbona umepanic?
Anauliza puuzi. Elimu kwa hela bro. Kweli? Watu wana mavyeti bro, watu wanaajiriwa na kuwa wahasibu.
All in all, Dulla, mimi ndo msanii ambaye Tanzania naongoza kuzungumza naye mara kwa nyingi, hata nikiwa na matatizo. Hapa jana na matatizo yangu ya mahusiano tu.
Sio matatizo tu. Mahusiano yake. Na sio tu mahusiano, yeye na Luludiva.
Yana yu
Mimi ndo mpaka sasa hivi nahangaika kuyarudisha. Yamegoma kurudi.
Wewe
Wote ni mastaa. Kila mtu anataka ashobokee. Kwa hiyo nikiwa kama msemaji wa penzi lake nimechoka.
bwana mwisho Dulla katoka Ifakara.
Kuna muda ananitoroka aenda kuomba msamaha.
nenda kwa Luludiva, nenda kwa Luludiva.
Mwenyewe anasema anaenda kujipezesha.
Sasa DVOice. Hatujamuona hapa Luludiva angalau
Basi mmemsikia Dulla akasema kimewaka au hamjamwona?
Luludiva nimeongea naye mara mwisho akaniambia Dulla, nakuja surprise. Ila mpaka dakika hii tunavyoongea saa ngapi sasa?
Saa 9 usiku.
Labda surprise ndotoni. Hawezi kuja. Leo imeniuma. Sijapendezewa na hicho kifanya.
Ila pia na msemaji mwingine anaitwa Tojo, msemaji wa penzi langu. Limemshinda. Bwana asante sana, ongea na Tojo. Tojo ndo atakuelezea penzi langu kwa undani zaidi. Huyu ndo atakuelezea.
Labda neno moja kwa Luludiva, maana
Nizungumzie Tojo na maana nipambania. Ongea na Tojo.
Luludiva anasemaje baada ya kupokea?
Tojo ndo aliongea naye, hata sijui anasemaje ni Tojo.
Lakini ngoja, unaishi na Luludiva uishi naye?
Siishi naye, naishi na wanangu tofauti tofauti.
Aliishi akamshinda hapo di. Wewe nyosha maelezo. Hii ndio sehemu ya kupata msaada ujue. Mimi nakwambia hapa busara za Babu Tale fela zitumike hapa. Haya mambo ya kiuni kabisa.
Atakayepeleka barua kwa wazazi wa Luludiva ni nani?
Mimi siwezi kupeleka barua kwanza. Mimi mwenyewe yangu ashanishinda.
Atanisaidia Tojo.
Ila huyu sasa shida yake kila linapomkuta mimi ndo mtu wake ananihadisia. Kwa mimi akinadisia na muone huruma. Kuna muda anampiga Luludiva anamwambia arudi. Msikilize mwenzio.
Ogopa sana mimi mwembamba lakini nakonda.
Nimeona umeipiga bwana Komasava ya Diamond Platnumz pale jukwani bwana. Hebu nipe siri kidogo.
Bwana, ngoma limeiti na mimi nimetokea usafini, tajiri anatakiwa hapo kapata udhuru, lazima nimwakilishe katika namna moja au nyingine, nikamwakilisha kwa goma lake. Yeah.
Labda ulitegemea goma la Diamond Komasava litavunja rekodi kama hivi?
Sasa Simba si ni mbaya kabisa. Sina wasiwasi naye tajiri yangu. Kwa sababu sio hiti yake ya kwanza, kashatoa maiti mengi, ana maiti kichefuchefu. Kwa hiyo huwezi kuhofia Diamond kutoka Komasava, baada ya Komasava anatoa tena hiti kichefuchefu. Kifupi ni anakilipua. Yes.
Diamond alizungumza kwamba mwaka huu kitaeleweka, yani ngoma za kidunia. Diamond alisema kwamba mwaka huu ana collab nyingi sana na wasanii kutoka Marekani.
Sio tu Diamond na wasanii wake, pia tuna collab international. Kwa hiyo hii nchi italipuka tu kinamna yote. Yes.
Na DVOICE na collab international.
Mengi, sio moja, mengi. Wewe tufaidike na Singeli.
Yaani kwamba wasanii wa Tanzania wanapewa malalamiko sana kwamba wana sample Nigeria, South Africa na mataifa mengine Kenya.
Haimaanishi kwamba wana sample. Hamna mwenye mziki bro. Narudia kusema tena. Kuna kitu kinaitwa kodi kwenye mziki.
Kodi.
Kodi, kodi, kodi. Kodi ni kitu ambacho kina unaweza ukasikia biti ya Davido, kuna vitu vingine ukaja kusikia kwenye biti yangu ambayo zimefanana kodi. Lakini mimi sisemi kwamba ni kusample. Kuna baadhi ya mashabiki hawawezi kuelewa, hivyo ni vitu deep sana kwenye mziki. Lakini sio kwamba watu wana sample, kwa sababu kama una sample sidhani kama kazi itaendelea kuwepo YouTube. Lazima itakuwa imeshushwa. Lakini kama ipo YouTube hauja sample bro. Sema tu umeonyesha kwamba na wewe unaweza kufanya kile kitu kinamna nyingine, lakini sio kusample. Kwa sababu ukisample kitu cha mtu, mziki ni biashara bro, dunia nzima. Ukisample watu hawezi kuacha ile kazi iwepo pale. Lazima kuna vitu vitatokea, itashushwa nini. Umeona kuna mijadala hapa na pale itakuwepo. Lakini watu wanafanya mziki bro. Hamnaga kusample. Wewe unasema una sample, watu wanatoa magoma yanaondoka. Hela inaingia. Hamnaga kusample bro. Hamna.
Baada ya Akili wewe na Chidi kutoka pale Konde Gang, maneno yalizungumzwa sana kwamba hawa vijana ndio basi tena hawatasikika tena. Hii unaizungumziaje na unaichukuliaje?
Kama wao ni miungu basi kweli tutaisha. Ila kama sio Mungu hatuwezi kuisha bro.